Labda nitaka niulize, huyu Regina Zachwa yuko manispaa ya Bukoba
Jumuiya ya Umoja. Regina Zachwa yuko manispaa ya Bukoba,
na huyu Samila Kalifani yuko wilaya gani?
yuko wilaya ya Biharamulo.
Yuko wilaya ya Biharamulo. Kuna mtu anaitwa Halima Bulembo
Halima Bulembo kama alivyosema kwamba uchaguzi wa 2020 yeye aligombea.
aliwahi kugombea kipindi cha
Kwa mfano kama Joan bado ni kijana ambaye kwa kweli alileta msisimko kwenye kampeni na wengi wanaamini vijana.
Oliver Semunguruka na Benedetta Mshashu wawili ambao ni wabunge kwa sasa, wanatajwa kwamba pia na wenyewe wanatajwa kwamba hawa pia wanaweza wakasaidia wanawake kuendeleza gurudumu.
Ni kweli kwamba kwa mfano kama Mheshimiwa Oliver Semuguruka kwamba ndiye mheshimiwa mbunge ambaye kama ilivyosema aliongoza kura za maoni miongoni mwa wagombea wenye ndoto. Sasa wengi unakuta ndoto zao kwa kweli, na ukiangalia hata kwenye ile orodha wale waliojitokeza mwaka 2020 kwenye umoja wa vijana, umoja wa wanawake wa CCM, jumla walikuwa wagombea 28 walioonyesha nia, kwa maana kwamba waliochukua fomu na kuzirejesha. Lakini mle kwenye wagombea 28, wagombea 20 walipata chini ya asilimia, chini ya kura 10. Yaani wagombea 20 walipata chini ya kura 10. Mtu mwingine alipata kura 2, mtu mwingine moja, mmoja tu ndiye alipata kupata kura kabisa. Lakini huyu.
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV, Pesa Mkononi, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi hiki tukiwa tunaangazia masuala ya siasa, tukiwa tunaangazia watu ambao wanatajwa katika majimbo mbalimbali nchini Tanzania. Tumetazama majimbo kadhaa ya mkoa wa Kagera, lakini kwa leo kutokana na maombi ya watazamaji wetu kwa comment zote tunazotuletea, wametuomba kwa leo tujadili wale wanaotajwa kuja kugombea viti maalum kwa vyama vyote vya siasa kwa upande wa mkoa wa Kagera. Kama unavyojua kuna wale wanao viti maalum kupitia jumuiya mbalimbali za vijana, za wanawake na kadhalika, na makundi mengine, lakini sasa tutajadili wale ambao wanatajwa kwa sababu kimsingi kuja kupelekwa kwenye kapu kule kwenye tume, vyama kuja kupelekwa kwenye tume, wale watu wanapitia kwenye michakato mbalimbali ya chini katika vyama. Kwa hiyo kuna watu wanatajwa kwenye viti maalum kama wanaweza wakatiania. Hii ni Uchumi TV, tunaendelea na mjadala huu ambapo pia kama unavyojua Uchumi TV ni TV ambayo unaipata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukatufuatilia kupitia Twitter, zamani Twitter, sasa hivi X, Facebook, Instagram, YouTube na kadhalika. Lakini pia unaweza ukatutumia maoni kupitia simu ambayo inapita chini ya kifaa ambacho unatumia kutazama mtazamaji. Lakini pia unaweza ukasubscribe na kushare pamoja na comment kwa maeneo ambayo unapitia tutazama. Katika kipindi cha leo tutakuwa naye mchambuzi wetu wa siku zote ambaye tumekuwa naye Bwana Phineas Bashaya, ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kijamii, kisiasa na pia ni mwandishi wa habari mkongwe. Bwana Bashaya, karibu sana katika kipindi cha leo.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha Mr. Mathias Byabato.
Naam, leo tunatazama nafasi za kisiasa kupitia viti maalum. Mtazamaji ambaye anatazama sasa angependa kufahamu viti maalum hivi, wabunge wa viti maalum wanapatikana vipi na malengo ya nafasi hizi ni ipi?
Nashukuru sana kwamba mmeniomba pia nizungumzie kidogo kuhusiana na swala la viti maalum. Lakini pia tunaweza kurudi nyuma kidogo kwamba hasa chimbuko au shinikizo linatoka wapi. Kwa mtazamo wangu au katika ufuatiliaji, unaona kwamba shinikizo kubwa hasa linaanza ile miaka 1995 baada ya ule mkutano wa Beijing, mkutano wa 4 wa Beijing ambao ulikuwa ni jukwaa lililokutanisha wanawake wa dunia nzima ikiwemo nchi maskini hasa za Kiafrika, na mwisho wa siku wakaibuka na maazimio 12. Maazimio 12 sasa humo ndani yake ikawa inazungumzia masuala ya usawa wa kijinsia, kunazungumzia masuala ya haki ya mwanamke katika uongozi, wanawake washiriki kwenye vyombo mbalimbali vya uamuzi. Sasa baada ya kusanyiko hilo la Beijing mwaka 1995, sasa utekelezaji ukaanza kwa hatua mbalimbali, na sehemu ya utekelezaji sasa tukaona tunaanza kupokea mabadiliko au kulazimika kuwa na mabadiliko ya kikatiba, lakini pia na sheria mbalimbali. Kwa hiyo tukajikuta pia zinaanza kutungwa sheria ambazo zinatoa upendeleo, sasa sheria za upendeleo kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa maazimio yale ya Beijing. Kwa hiyo miongoni mwa sheria za upendeleo ni pamoja na kuwa na viti maalum kwa ajili ya wanawake ili waweze kushiriki kwa usawa kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi, hasa upande wa madiwani lakini na upande wa bunge. Kwa hiyo tunaweza kusema shinikizo linaanza tangu wakati huo. Kwa hiyo na sisi hapa nchini tumekuwa na utaratibu ambao unaratibiwa na vyama. Mwisho wa siku Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatangaza wale majina ya wabunge ya viti maalum.
Naam, vyama ndo vimekuwa vikipendekeza mchakato wa viti maalum unatoka kwenye vyama kwenda kwenye tume. Mchakato huu unapita katika hatua gani ili mtu haje achagulike au ateuliwe kuwa mbunge wa viti maalum? Mtazamaji wetu angependa kujua, labda ni mwana CUF, ni mwana NCCR Mageuzi, ni mwana ACT, ni mwana CCM, ni mwanamke angependa kuwa mbunge wa viti maalum, anatakiwa afanye nini?
Kama nilivyosema kwamba upepo unaanzia mbali, kwa hiyo kuna swala la sheria ya vyama vya siasa, kuna sheria Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa unakuta kwamba mwana anayetamani kuwa mbunge wa viti maalum au diwani kupitia viti maalum, kila chama kimepewa fursa ya kuandaa utaratibu wake. Kwa mfano, utaratibu unaotumiwa na Chama cha Mapinduzi kupata wawakilishi au kupata majina ya kupeleka kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kupitishwa ili wawe wabunge wa viti maalum unatofautiana na vyama vingine. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama CCM naweza kusema kwamba wana mfumo shirikishi zaidi au pengine wa uwazi kwa kiwango fulani, kwa sababu mfumo huo unaanzia katika hatua ya kupigiana kura. Kwa mfano viti maalum kupitia Umoja wa Wanawake wa CCM, kuna jinsi ambavyo wanashiriki hatua kwa hatua hadi hatua ya kupata majina kadhaa ambayo yanawakilishwa pengine kwenye vikao vya juu kabisa vya chama, na mwisho wa siku yale majina yanapelekwa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hiyo sasa ndio ina wajibu au sheria inayoruhusu sasa kwamba kuangalia chama fulani kinatakiwa kupata viti vingapi, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio wanakokotoa kwamba na unapata viti maalum kwa kuangalia uwiano wa kura zako za urais na ubunge. Kwa hiyo unaweza kupata viti vingi kama umefanya vizuri zaidi kwenye kura za urais na ubunge.
Na labda kwa kuongezea pale ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya nchi ni kwamba lazima chama kiwe kimepata walau 5% ya kura halali ili ndio kipate hiyo haki ya kuwa kutengeneza kutoa majina ya mapendekezo wa viti maalum. Sasa huu mchakato wa kupata wanawake wa viti maalum umekuwa ni mchakato ambao kwa mfano kwenye Chama cha Mapinduzi ni mchakato ambao kama vile uko wazi, unafahamika kwamba wanapita kwenye kuomba kura kwa wanawake wanavyofahamu. Na vyama vingine mchakato wao umekuwa kidogo haufahamiki vizuri. Mwanamke anayetutazama sasa hivi tuko mwezi wa kwanza, baadaye miezi ya mwezi wa kwanza, mwezi wa 7 huko, wa 8, wa 9, wa 10, huu mchakato ndio utaanza kufanyika sasa mpaka mwezi wa 6 katikati huko. Je, ajiandae namna gani mwanamke huyu anataka kuwa mbunge viti maalum, aanze kujiandaa vipi?
Kuhusu swala la maandalizi kwamba mwanamke mwenye ndoto ya kutamani kuwa mbunge kupitia viti maalum, nafikiri kwanza kuna swala la taratibu za chama na pia kuna kuwa na aina fulani ya woga. Ndio maana wakati mwingine hata wale wanaotamani wanaficha makucha kwanza, kwa sababu kama akionekana anafanya harakati fulani kuonekana kwamba pengine
Kwanza kampeni mapema.
kuna wana utaratibu wao wa kuwajibishana. Kwa wapo wengi wanaokuwa wanatamani lakini wanaficha makucha kwanza mpaka chama sasa kiruhusu kwa mjibu wa taratibu zao. Lakini jambo moja liko wazi ambalo pia kwa sababu wakati unapofika sasa, nazungumzia kwa upande wa CCM kwa sababu mara nyingi utaratibu wao unakuwa unatangazwa, mara nyingi ni kitu ambacho kinawekwa wazi kwamba wakati unapofika wanatangaziwa kwamba sasa huu ni wakati pengine wa wale ambao wanatamani au wanataka kugombea viti maalum kupitia labda pengine umoja wa vijana, kwa sababu kumbuka pia umoja wa vijana na wenyewe wana mchakato wa kuwezesha kupata mwakilishi kupitia umoja wa vijana. Umoja wa wanawake wa CCM na wenyewe kuna hatua mbalimbali, kuna hatua za kuchaguana huko kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya mkoa.
Majina yanapatikana, yanapelekwa hatua ya kitaifa.
Kwenye kapu.
Na kule kwenye kapu pia umeona hata kuna mchakato wa kumpata mwakilishi anayewakilisha kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali. Umeona kwamba mchakato unaanzia huko chini, unaingia ngazi ya mkoa, majina yanaenda hadi ngazi ya taifa. Mwisho wa siku wanapata yale majina matatu au zaidi ya hapo, ambayo sasa kwa vyote vile yanakaliwa na vikao vya juu vya chama kwa ajili ya kuwasilisha kwenye tume. Sasa labda pengine niseme kuna changamoto sasa inayokuwa inajitokeza sasa kwa miaka hivi karibuni, na kumekuwa na ajenda zinazidi kupata nguvu kwamba lengo la kuanzisha viti maalum iwe ni kwa udiwani au ubunge, ilikuwa lengo ni kuwajengea uwezo wanawake ili waweze kushiriki kwenye nafasi za uongozi, waweze kushiriki kwenye vyombo mbalimbali vya uamuzi. Sasa watu wengi sasa au pia hata wanaharakati wa masuala ya wanawake kwa msingi sasa hivi kimsingi wanakubaliana kwamba kwa kweli inatosha kwa sasa hivi kumjengea uwezo kwa vipindi viwili, kwa maana kwamba ya miaka 10, ili uwe na kundi kubwa la wanawake ambao watakuwa wamejengewa uwezo wa kuweza kutawanyika kwenye nafasi za uongozi. Basi wanaona kwamba inatosha, kwa mfano mwanamke akigombea uwakilishi huo viti maalum wa ubunge au udiwani kwa miaka 10, inakuwa inatosha kwa kweli kumwezesha kusimama kwenye jukwaa lolote, kuweza kunadi au kuzungumza ajenda zake na akaeleweka. Lakini sasa bahati mbaya hizi nafasi inaonekana kwamba watu wagombea wengine hususani wabunge, waheshimiwa wabunge kupitia hivi vyama vya siasa, baadhi wanaamini kwamba wao haki yao ni kugombea viti maalum.
Wana kama kurithi, kama ni kurithi
Yani sasa imekuwa kama kurithi, kama unavyoona mtu anamiliki namba ya NIDA, yani nakuwa kwamba sasa hii namba yake ya NIDA, yani hata anaposikia watu wengine wanatamani, na bahati mbaya sana hao ambao wameshatangulia miaka 5 miaka 10 kuja kumng'oa pale ni vigumu, kwa sababu pia huyu anakuwa na ukwasi wa kutosha, kwa sababu wanavovunja bunge kuna kiwango fulani wanapata mamilioni ya fedha. Sasa mamilioni ya fedha yanamwezesha pia kuwafikia wapiga kura ambao wanafikika. Sasa huyu ambaye pengine hata ujazaji wa fomu tu anahitaji msaada au anaenda kujikopesha hela ya kununua fomu, ni ngumu sana kupambana na mtu ambaye amekaa bungeni kwa zaidi ya miaka 10. Huyu anakuwa kwa kweli ana rasilimali za kutosha, anaweza hata kununua kanga na vitenge kusambaza hata kwa kila mjumbe. Lakini
ambayo lakini hiyo inakuwa ni rushwa sasa.
sasa ndio, lakini ni vitu ambavyo pia vinazungumzwa, lakini vipo. Kwa swala la kupeana kanga na vitenge, nafikiri hilo pia huwa halifanyiki kwa usiri sana. Wakati mwingine wengine wanashonewa hata sare. Sasa wewe kama mgombea ambaye pengine ana sifa, inawezekana pia akawa na sifa za ziada, kwa maana ya sifa kitaaluma, sifa kwa maana ya uzoefu fulani fulani, bado hawezi kupenya kwa hao ambao pengine waheshimiwa wabunge ambao wakuta wamekaa miaka 10 na zaidi. Kwa hiyo nafikiri pia hata ile lengo la msingi la kujengea wanawake wengi zaidi uwezo unakuta linapoteza mwelekeo, na kwa bahati mbaya pia kwa sababu pia ule mkutano, ile kusanyiko la Beijing, Mheshimiwa Balozi Dr. Gertrude Mongella ndiye alikuwa katibu mkuu wa huo mkutano. Tunafikiri pia kwa sababu viongozi kama hawa pia wangekuwa wanasaidia kupaza sauti, wanasaidia pia kuona kwamba kuna dosari inatokea, kwa sababu vinginevyo utakuta chama au vyama vinakuwa na idadi ndogo ya wanawake waliojengewa uwezo, kwa sababu tu huku kuna nafasi zinafinywa, kwa kuna wengine hawana uwezo wa kifedha, kwa hiyo hawawezi kufikia zile nafasi. Lakini kama wangeweza, basi wangeweza kuwa viongozi wazuri.
Kwa hiyo kwa maana kwamba wewe kwa mapendekezo yako ni kwamba ubunge wa viti maalum ungekuwa ni miaka 10, anakuwa amepata uwezo, halafu aende kupambana kwenye jimbo au kwa mfumo mwingine, ambapo baadhi ya wabunge wengine wanafanya hivyo. Sasa nafasi hizi zina tofauti gani na wale wengine wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais? Kwa sababu pia wapo, kuna viti 10 vya Mheshimiwa Rais ambaye anateua, anaweza akateua wanaume, anaweza akateua wanawake. Ina tofauti gani na viti maalum hivi
Ukiangalia utofauti wa viti maalum hivi vya ambavyo pia vimewekwa kwa mujibu wa sheria, ambavyo pia upatikanaji wake kama nilivyosema vinapitia kwenye vyama vya siasa. Mwisho wa siku Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio inatoa majina baada ya kukokotoa kura halali za ubunge na urais.
ya rais?
Ukiangalia kwanza tofauti yake kubwa mimi ninayoiona, hao wabunge wa viti maalum au hata madiwani hawawajibiki sehemu yoyote kwa mwananchi. Wanakuta huyu ni mbunge wa viti maalum, lakini Hawakilishi eneo lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mwananchi yoyote anayeweza kumhoji kwa sababu upatikanaji wake umehusisha kundi dogo la watu ndani ya chama. Kwa hiyo unakuta hata wakati mwingine labda pengine hata uwajibikaji, hata namna wanavyochangia, hata issue au ajenda zinazoibuka kwenye bunge, hakuna namna ambavyo unaweza kumlaumu mbunge wa viti maalum kwamba mbona hilo jambo alizungumzii. Kwa hiyo azungumze, asizungumzie, ashiriki, asishiriki, bado yeye anakuwa ni mheshimiwa mbunge wa viti maalum ambaye hawajibiki. Na pia na ndio maana mapendekezo ya katiba pendekezo ya Mheshimiwa Jaji Warioba, ambayo pia msingi wake ni maoni ya wananchi. Baada ya kukusanya maoni ya wananchi, wananchi wengi walipendekeza kwamba hivi viti maalum vifutwe kwa sababu ni mzigo kwa wananchi, lakini bado wanaona kwamba havimsaidii mwananchi. Sasa kwa upande wa pili, kama ulivyozungumza swala la viti maalum vya Mheshimiwa Rais, nafikiri hapo kule hilo ni jambo linaweza kuwa na umuhimu wake kwa pekee. Kwa sababu gani? Pia ukiangalia mara nyingi teuzi anazofanya Mheshimiwa Rais kupitia zile nafasi 10, unaweza kukuta kwamba akimteua mtu anakuwa na ajenda fulani naye, aidha ameona kwamba huyu mtu atanisaidia eneo fulani.
Nafasi 10.
Sasa ili nimpate lazima pia ateuliwe kwanza kuwa mbunge, alafu baadaye aweze kumpa nafasi fulani. Na nafikiri ni wabunge wachache ambao wamewahi kuteuliwa kwa ajili ya kupewa hivyo viti maalum, alafu tu akaachwa hivi, yani akapewa tu kama zawadi. Mara nyingi waheshimiwa wengi marais wanakuta anamteua ili ampe hiyo nafasi, lakini kumbe akiwa na lengo fulani. Labda kwa mkoa huu tumewahi pia kuona Mheshimiwa Bilakwate yule wa nani wa Kyerwa, huyo kipindi cha Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete ndo alimteua kuwa mbunge kwanza wa nani wa mbunge kupitia vile viti 10.
10 vya rais.
Lakini pia hiyo ilikuwa ni ajenda, na ndio maana uliona mwaka uchaguzi uliofuata ndiye alichukua fomu kugombea. Kwa hiyo unaona kwamba rais anatumia ile nafasi kwa ajili ya ajenda maalum ili aweze pia kutekeleza maono yake kadiri anavyoona kwenye serikali yake.
Sawa sawa. Sasa tuje kwa wabunge watu wanawake katika mkoa wa Kagera sasa hapa, ambao kwanza tujue sasa hivi wabunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kagera ni akina nani?
Wabunge bila kujali vyama vyao, lakini waheshimiwa wabunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Kagera tunao, wanafahamika, wamekuwa wakionekana kwenye mambo mbalimbali, hata hoja zinazohusu mambo mbalimbali.
Vya kujali vyama vyao, yes.
Tuna Mheshimiwa Oliver Semuguruka yule anapitia pia, alipata nafasi hiyo pia kupitia umoja wa wanawake wa CCM, na huyo ndiye aliongoza kura tuseme ni kama kura za maoni, ndiye alikuwa namba moja kipindi wakati kupitia jumuiya yake 2020.
Kama kura za maoni. Sawa sawa. Kwa mwaka 2020
Kija pia kuna Mheshimiwa Bernadetta Mshashu, huyo kwa utaratibu wa mwaka 2020 huyo pia alikuwa nafasi ya pili.
Mshashu. Lakini kabla hujaendelea, Oliver Semuguruka kwa sasa amekuwa mbunge wa viti maalum miaka mingapi?
Oliver Semuguruka nafikiri hii itakuwa ni awamu yake ya pili, itakuwa miaka 10.
Miaka 10. Aha, na Mheshimiwa Mwalimu Bernadetta Mshashu
Mheshimiwa Mshashu nafikiri kama inawezekana akawa anaenda kipindi cha 4 sasa, kwa sababu kitu ambacho naweza kuzungumza kwa uhakika kwamba anazidi vipindi viwili.
Amezidi vipindi viwili.
Anazidi vipindi viwili. Kwa hiyo
Sawa. Lakini pia kuna Neema Rugangila
Neema Lugangira ni kipindi chake cha kwanza.
ambaye amepita kwenye NGO
Amepita kwenye mashirika ya umma ambayo sasa mashirika sio kiserikali.
ya serikali.
Kwa hiyo yeye ni mheshimiwa mbunge kule kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mashirika yasiyo kiserikali.
Lakini pia kuna mtu anaitwa Anatropia Theonesti.
Anatropia Theonesti huyo ni mheshimiwa mbunge, lakini pia alikuwa mgombea ubunge kupitia jimbo la Kyerwa kule Kyerwa. Kwa hiyo pia kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na Anatropia ni miongoni mwa wabunge kama ilivyo tulivyozungumza pia kwa Mheshimiwa Rwamlaza kwamba ni miongoni pia mwa waheshimiwa wabunge wanawake ambao
Kupitia Chadema. Conchesta Rwamlaza, tulikuwa tujamsema Conchesta Rwamlaza.
Conchesta tulimzungumza kwenye kipindi kilichopita kwamba alipambana kwenye jimbo la Bukoba Vijijini na akaweza kupata kura za kutosha, ingawa zikumtosha kutangazwa kuwa mshindi.
Yes. Yes.
Lakini pia kama ilivyo kwa Anatropia Theonesti, Miongoni mwa wabunge vijana wanawake kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye inaaminika na ndivyo ilivyokuwa kwamba alifanya vizuri kwenye uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2020 kwa kupambana majukwani, kutafuta kura, na watu walimuelewa kwa ajenda alizowasilisha kwa wananchi walimuelewa, na kama ilivyotokea kwenye majimbo mengi hapa nchini kwamba pia naye hakupata kura za kutosha kumtangaza kuwa mshindi.
Tuje kwa huyu Liberata Mulamula, naye ni mbunge kutoka mkoa wa Kagera, lakini yeye nafikiri anatoka kwenye vile viti 10 vya rais.
Sasa ndio hivyo tumesema kwamba Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula kwamba yeye unaona kwa unaweza kuangalia kwamba yeye hasa kuja kupata hiyo nafasi ya kuwa mheshimiwa mbunge ilikuwa ni ajenda maalum ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba alikuwa anatafuta mtu wa kumsaidia kwenye nafasi ya uwaziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo na ndivyo ilivyokuwa kwamba baada ya kuteuliwa kuapishwa akawa waziri
Sawa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa sasa mkoa wa Kagera wabunge wa viti maalum tulionao ni Liberata Mulamula, Neema Lugangira, Oliver Semunguruka, Antopia Tonesti, Conchesta Lwamlaza na Mireta Mshashu.
hasa.
Sasa tuje kwa tunakaribia kuja kuingia uchaguzi sasa mwaka huu 2025. Ni akina nani wanatajwa kwamba hawa na wenyewe wanatajwa kwamba wanaweza wakawa ni sehemu ya kuwapeleka kupata uzoefu? Wewe ni hawa waliopo sasa hivi au kuna wengine wanaotajwa ni akina nani? Tuanze.
Wapo wengi wanaotajwa, na wengi hasa wanaotajwa ni wale waliochomoza kwenye ile orodha ya mwaka 2020 wakati wa zile kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kura zao hazikutosha.
Kura zao zikutosha. Kwa hiyo lakini sasa swala la kura kutosha au kutotosha, kwa sababu pia kwenye huu mfumo wa kuwasilisha kule majina, na bado huku unaweza kupata kura chache, lakini kabla ya chama hakijapeleka majina kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, bado wao unaweza kupendekeza jina lako kwamba pamoja kwamba kufanya vizuri huku kwenye kura za nani za wajumbe, bado huyu tunaweza kumweka kama namba moja kwamba natufaa kwamba tume imteue. Na kama ulivyoona hata kupitia umoja wa vijana kuna vijana walioongoza, kwa mfano kama Halima Bulembo. Halima Bulembo pia aliongoza kwenye kura za maoni, na nafikiri kitu kilichofuata ni kwamba hakupata uteuzi na jina lake kwa vyote vile alikupelekwa au pengine hakupata uteuzi wa kuwa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo unaona kwamba chama bado kina nafasi kubwa, hata kama mgombea amepata kura za chini bado anaweza kupandisha jina lake na tume ikamteua, kwa sababu tume haina kikwazo kama jina limepelekwa na chama.
Imepelekwa kwenye chama,
Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye orodha na hao hasa ndo wanatajwa, na pia ukitaka kujua, kwa sababu wanaotaja hasa wagombea sio wananchi kwa ujumla wake, kwa sababu mara nyingi hao watu au hawahusiani moja kwa moja na mwananchi moja mmoja.
wanatoka kwenye vyama.
Mtu hawezi kuwa mwananchi hawezi kuwa kule Kiampisi akaanza kujadili kwamba kuna mgombea wa viti maalum. Hapana, hao hasa wanatajwa kupitia mifumo ya vyama vyao. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano wanachama umoja wa wanawake wa CCM ndo hasa wanakuwa wanataja kwamba mwaka huu tunasikia fulani yupo. Lakini ukiangalia kwa ujumla kwenye orodha ile mwaka jana kuna watu wanatajwa, kwa mfano kama Regina Zachwa. Regina Zachwa anatajwa kwa sababu pia ni miongoni mwa wagombea waliofanya vizuri kwenye uchaguzi wa 2020. Yeye alikuwa nafasi ya tatu. Alikuwa nafasi ya tatu, na kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kugombea na alipata kura nyingi. Kwa hiyo lakini pia baada hata ya uchaguzi alijitokeza sana kwenye majukwaa ya siasa hapa Bukoba kuwanadi wagombea wa CCM na kutafuta kura za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo huyo anatajwa, sio wanatajwa tu, lakini anatajwa sana kwamba inawezekana akarudi sasa kuomba ridhaa kupitia mifumo yao ya chama. Kwa hiyo huyo tunasubiri, inawezekana akatajwa, lakini akaona kwamba yeye
Atoshi.
au pengine akawa anaona kwamba asigombee, lakini ni mtu anayetajwa, na kinachozingatiwa ni kwamba wanamuona kwamba alipata nafasi zile tatu za mwanzo. Wengine wapo wengi wanaotajwa, na ukiangalia kwenye ile orodha yupo
Samira, kuna mtu anaitwa Samira Khalfan.
na Samira Alfan, na yeye ni miongoni mwa ukitaka Tazama wale top 4 wanaotajwa ni pamoja na huyu Samira Alfani, kwa sababu pia na yeye ni mgombea aliyefanya vizuri kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi uliopita, kwa maana ya taratibu za kura za maoni kwenye Chama cha Mapinduzi alifanya vizuri, na inaaminika kwamba hakukata tamaa, pamoja kwamba alipata kura ambazo hazikumwezesha kutimiza ndoto yake, lakini wanadai au inadaiwa na inaaminika kwamba bado nia au ndoto yake bado anaendelea kuipalilia. Na anaipaliliaje? Wanaonekana kwenye shughuli mbalimbali za chama, shughuli za kujenga chama, lakini pia shughuli za umoja wao wa wanawake. Kwa hiyo anaendelea kutajwa kwamba inawezekana pia akarudi kuomba ridhaa kwenye chama chake kupitia jumuiya ya umoja.
Labda nitaka niulize, huyu Regina Zachwa yuko manispaa ya Bukoba.
Regina Zachwa yuko manispaa ya Bukoba,
Na huyu Samira Khalfani yuko wilaya gani?
yuko wilaya ya Biharamulo.
Yuko wilaya ya Biharamulo. Kuna mtu anaitwa Halima Bulembo.
Halima Bulembo kama alivyosema kwamba uchaguzi wa 2020 yeye aligombea kupitia viti vile vya umoja wa vijana wa CCM.
Aliwahi kugombea kipindi cha
Na kama unavyojua huyu ni kijana ambaye amelelewa kwenye mifumo fulani ya siasa, kwa sababu kuna mfumo fulani wa kuandaa pia wanasiasa wajao, viongozi.
ni mtoto wa mzee Bulembo kimsingi.
Nafikiri ndivyo ilivyo, kwa sababu pia na hata kwenye harakati mbalimbali za kutafuta kura baba alikuwa anachomoza maeneo fulani fulani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kijana ambaye ameandaliwa kuanzia kule kwenye chipukizi. Wanaendelea kumkuza, wanaendelea kumpitisha kwenye hatua.
Na kwa sasa ni mkuu wa wilaya. Bulembo ni mkuu wa wilaya.
Ni mheshimiwa mkuu wa wilaya, ingawa sijui kama bado ana sifa za kugombea kupitia umoja wa vijana wa CCM, labda pengine kutokana na umri au bado, lakini anatajwa iwe ni kupitia umoja wa vijana kama bado ana sifa au kama alisha tayari ni mwanachama umoja wa wanawake, lakini miongoni mwa vijana wanaotajwa, na sio kwamba wanatajwa kwa bahati mbaya.
Kutokana na nafasi kutokana na umri.
Huyu ni kijana pia ambaye inaonekana kuna hatua fulani fulani amekuwa akiandaliwa, na ukiangalia ni miongoni mwa vijana ambao walipata bahati ya kushiriki bunge maalum la katiba. Kwa hiyo kwamba amekuwa akiandaliwa hatua mbalimbali. Kwa hiyo tukisikia kwamba amegombea, ni kijana ambaye ameandaliwa, ameanza kuandaliwa. Na pia ndio maana tunalaumu au pengine tunakosoa kwamba vijana kama hawa, anaona pengine wapo wengi wa aina hii ambao unaweza kukuta pia wana uwezo wa kuongoza, wameshaandaliwa mpaka hatua fulani, lakini wanapoingia kwenye michakato sasa ndani ya chama wanakutana na vikwazo au vigingi vya wale ambao tayari wamehodhi zile nafasi ambazo pia wanafikiri kwamba wao wana haki ya kugombea zile nafasi. Kumbe badala yake lile kundi linatakiwa kuhama kwenda majukwani kuomba kura, ili sasa hiki kizazi kingine, ili damu mpya iweze pia na yenyewe kuandaliwa kwa ajili ya
Sawa. Kuna anayeitwa Johan Katalaia. Huyu ni nani Johan Katalaia?
Joan Kataraia naye ni kijana vijana ambao UVCCM ambao pia naye alichomoza kwenye uchaguzi wa 2020 kupitia viti kupitia umoja wa vijana wa CCM.
Kutoka UVCCM. Vijana.
Nafikiri pia sasa hivi ni mkurugenzi wa moja wapo halmashauri za wilaya hapa nchini. Kwa hiyo na pengine hata kuteuliwa unaweza kukuta hata kupata hizo nafasi sio kwa bahati mbaya, wanaona kwamba huyu mtu kwa jinsi alivyokubalika akapata kura za kutosha, ingawa hazikuweza kumsaidia kutimiza ndoto yake, lakini unaona kwamba ni vijana ambao chama na serikali hauwezi kuwaacha hivi hivi wapotee. Kwa hata ili kuwapa nafasi kwamba uwe serikalini uwe kwenye chama, ni namna fulani ya kuandaa, ni namna fulani ya kuwalea kwamba hawa vijana au pengine mbele ya safari watakuja kuhitajika. Kwa mfano kama Joan bado ni kijana ambaye kwa kweli alileta msisimko kwenye kampeni na wengi wanaamini vijana wenzake, lakini pia hata watu wengine wanaamini inawezekana amepoteza sifa za kupitia umoja wa vijana kuomba hiyo ubunge, lakini bado kuna majukwaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na jukwaa la umoja wa wanawake ambao bado anaweza kulitumia kuonyesha uwezo wake, na kwenye masuala ya uongozi nafikiri ni miongoni mwa vijana ambao wako kwenye hatua fulani za kuandaliwa.
Sawa. Kuna huyu anaitwa Jamila Emily ambaye pia naye aligombea kwenye ule 2020 na niliona pia alitia pia nia kugombea ubunge kabisa wa jimbo wakati ule 2020. Huyu unamfahamu vipi Jamila Emily?
Jamila Emily ni miongoni mwa hao sasa wanasiasa ambao wanajitahidi sana kuchomoza, wanajitahidi sana kutimiza ndoto zao, lakini sasa kama ilivyosema, kunakuwa na vikwazo mbalimbali, vikwazo vya kimfumo, vikwazo vya rasilimali, na kikwazo kikubwa hasa kinakuwa ni hao wabunge ambao wamekaa muda mrefu. Kwa kweli ni ngumu, hata nafikiri chama inabidi kifikie hatua yani kianze kutafakari hili jambo. Kama Mheshimiwa Rais anaongoza, yani ana ukomo wa kuongoza miaka 10, kwa nini muendelee kumbeba mbunge ambaye amepata viti maalum, viti hivyo ni kama vya heshima, bado mnataka aendelee kupata hiyo nafasi kwa zaidi ya miaka 10? Na wakati huo huyu anakusanya fedha, anapata kiinua mgongo. Kiinua mgongo hicho ambacho huwezi kusema kwamba pengine sehemu kubwa ya fedha anaiwekeza kwenye jimbo fulani. Hana jimbo maalum, anaweza kuamua kuchangia madawati Kyerwa, kuchangia madawati Karagwe, hakuna mtu anaweza kumlalamikia, atachangia mafuriko si sehemu gani, hata asipokuja huwezi kulalamika. Kwa hiyo unakuta kwamba ni miongoni mwa wagombea wenye ndoto. Sasa wengi unakuta ndoto zao kwa kweli, na ukiangalia hata kwenye ile orodha wale waliojitokeza mwaka 2020 kwenye umoja wa vijana, umoja wa wanawake wa CCM, jumla walikuwa wagombea 28 walioonyesha nia, kwa maana kwamba waliochukua fomu na kuzirejesha. Lakini mle kwenye wagombea 28, wagombea 20 walipata chini ya asilimia, chini ya kura 10. Yaani wagombea 20 walipata chini ya kura 10. Mtu mwingine amepata kura 2, mtu mwingine moja, mmoja tu ndiye alipata kupata kura kabisa, lakini huyu amepata kura 5. Sio kwamba wakuwa na sifa, ila kuna kitu walikosa nguvu fulani ya kuwawezesha kutafuta kura.
Labda nguvu hiyo, labda shehe, tuende moja kwa moja, ni nguvu gani? Kwa sababu ni chama hiki cha wakulima, wafanyakazi, ni nguvu gani inahitajika?
Sasa nguvu
Ndio mwananchi anataka afahamu nguvu gani inahitajika.
sasa ndio nguvu yenyewe tunayozungumza kwamba wewe
Ni nguvu ya kifedha tuseme,
unaomba kura kwa wajumbe kutoka mkoa mzima. Ujumbe wote watakao kupigia kura wanatoka mkoa wote wa Kagera. Sasa wewe huwezi kuomba kura ukiwa umekaa hapa Bukoba. Kwa hiyo kuna swala la kumtembelea mgombea mjumbe mmoja mmoja, mpiga kura mmoja mmoja, unaongea naye.
mpiga kura tuseme.
Na mara nyingi hawa swala la vitenge na kanga limekuwa ni lugha ya kawaida kwenye hivi vyama kwamba
Sawa, tumalizie na wawili kutoka Chama cha Mapinduzi kabla tujaenda vyama vingine. Kuna Oliver Semunguruka ambaye kwa sasa ni mbunge wa viti maalum, lakini naye pia anatajwa kwamba ni mojawapo wanaotajwa kwamba wanaweza wakaendelea kugombea kwenye uchaguzi huu.
sasa Mheshimiwa Oliver Semuguruka.
Oliver Semunguruka na Benedetta Mshashu wawili ambao ni wabunge kwa sasa wanatajwa kwamba pia na wenyewe wanatajwa kwamba hawa pia wanaweza wakasaidia wanawake kuendeleza gurudumu
Ni kweli kwamba kwa mfano kama Mheshimiwa Oliver Semuguruka kwamba ndiye mheshimiwa mbunge ambaye kama nilivyosema aliongoza kura za maoni, na hakuna namna yoyote unavyoweza kukwepa wanaotarajiwa kuomba kugombea tena, yani ukamkwepa Mheshimiwa Oliver.
kama ataweka nia.
Kwa sababu pia anachomoza kwenye maeneo mengi, matukio mengi, unaona anatoa misaada, anafanyaje, anashiriki shughuli nyingi za chama. Kwa hiyo kwa vyote vile hiyo inaweza kutafsirika kwa bado anajisogeza karibu na wapiga kura, hasa waheshimiwa wabunge wamekuwa wakijihusisha hasa na shughuli ndani ya umoja wao wa wanawake. Na kisa na maana ni kwamba kwa sababu mkondo wa kura huko kule, yani hawajishughulishi moja kwa moja na masuala ya wananchi kwa ujumla, kwa sababu hawawajibiki kwao. Wao wanawajibika, wanaona kwamba ni kama wanawajibika kwenye hizi jumuiya, na ndo hiyo sasa inaleta changamoto kwamba hivi viti wakati mwingine inabidi tafakari ya kina ifanyike kwamba sasa kama ni waheshimiwa wanawakilisha, wanalipwa kwa kodi za wananchi, kwa kila kodi ya mwananchi, hata kama hata aliyeko kule kijijini, hata kama hana chama, bado unalipwa kwa kutumia kodi ya wananchi wote. Lakini kwenye majukumu, kwenye swala la majukumu, kwenye swala la kuwajibika, huyu hawezi kukuwajibisha, lakini bado majukumu yako yanaonekana kwamba yanapitia kwenye mkondo wa chama. Nafikiri ni jambo ambalo inabidi iendelee kutafakariwa ili baadaye kama ni kweli tunataka tuwe na mambo ya haki, mambo kizazi cha haki na usawa kwenye masuala ya uongozi, basi hata hao ambao wameshapata nafasi ya kusogea huko mbele, Kuna vitu vingine pia inabidi waanze hata kutafakari namna gani wanaweza kusimama kwenye majukwaa ya kisiasa, wakanadi sera zao, wakakiuza chama, na athari yake pia unaweza hata kuiona ya baadhi ya wabunge ambao wameshasogea miaka mingi kwenye uwakilishi, kwamba we fuatilia hata uchaguzi ndani ya CCM unaohusisha viongozi, kwa mfano wanamtafuta mwenyekiti wa CCM wilaya au mwenezi wa CCM wilaya, mara nyingi wanaogombea ni wanaume. Huwezi kuona wanawake wanachomoza, lakini ukija kufuatilia kwamba kosa linarudi pale pale kwamba chama akiandai rasilimali kubwa sana ya viongozi ambao wamejengewa uwezo ambao wanaweza kusimama kwenye majukwaa mbalimbali.
Sawa sawa. Baada ya kuwatazama hao wabunge wa Samila Alfan, Regina Zachwa, Halima Bulembo, Joan Katalaya, Jamila Emily, Oliver Semunguruka na Beneta Mshashu, mtazamaji wa Uchumi TV ni kueleze kwamba hao ni kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana hao ambao tumetazama kwamba wanaweza wakachomoza. Sasa Bwana Bashaya, tuje kwenye vyama vingine. Kwa mfano kwenye chama cha ACT Wazalendo kuna mtu anaitwa Saverina Mwijage. Saverina Mwijage aliwahi kuwa mbunge wa viti maalum kupitia CUF. Nafikiri ulipotokea mgogoro wa chama chao, sasa yuko ACT Wazalendo. Ni mojawapo wa watu ambao wanatajwa pia kutoka hapa kwamba anaweza akawa na nia ya kuwa kwenye kapu la vyama kama chama chao kitakuwa kimepata kura nyingi, kuwezekana kupigana nafasi hiyo katika viti maalum kupitia ACT Wazalendo. Unaweza ukamzungumzia Saverina Mwijage.
Saverina Mwijage kwenye siasa za mkoa wa Kagera sio mwanasiasa mgeni, lakini hata kwenye siasa za bunge sio mwanasiasa mgeni, kwa sababu amepata bahati ya kuwa bungeni kupitia viti maalum chama cha wananchi CUF kipindi hicho kikiwa na nguvu, na sababu kubwa kwamba kisa na maana ni kwamba pia kipindi hicho hapa Kagera au hapa Bukoba CUF kwa kweli ilikuwa inafanya vizuri, na miaka hiyo pia mbunge wa hapa alikuwa anapitia chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo Mheshimiwa Saverina Mwijage kama ilivyo kwa wanasiasa wengi, mtu ambaye ameshashiriki hatua fulani fulani za masuala ya siasa, kwa hiyo mara nyingi anaona kitu fulani kinawezekana, au anaweza kuwa ameshakaa pembeni lakini akaona makosa wanaofanya wenzake. Kwa hiyo na swala la mwanasiasa kuhamia chama kingine, hilo ni swala la kawaida kwa mwanasiasa. Leo yuko chama hiki, yuko chama hiki. Kwa hiyo kama sasa hivi hayuko CUF, yuko ACT Wazalendo, ni kwamba mara nyingi hivi vyama vinatumika tu kama fursa ya kupata uongozi. Kwa hiyo Saverina Mwijage bado ili aweze pengine kutimiza ndoto yake kwa mara ya pili, kwa vyote vile lazima chama chake kifanye vizuri kwenye kura za ubunge na kura za urais. Hiyo ndo kwa sababu pia kama ulivyosema, kama ulivyodokeza kwamba ili chama kipate hiyo nafasi ya kuwa na viti 5%.
Apata 5%.
Sasa hizo 5% zinapatikanaje? Kwa kweli sio kitu rahisi.
Ni mzigo. Sawa sawa. Tuje kwenye Chadema. Chadema kuna Tropia Theonesti na Margaret Kiai. Hawa ni wakina nani?
Anatropia Theonesti huyo ni kwenye siasa, hasa siasa za vijana ndani ya Chadema, hili ni jina kubwa kwa sababu alipambana kule Kyerwa uchaguzi mkuu uliopita, pambana na Mheshimiwa Innocent Bilakwate, hakuchaguliwa au kura zikutosha kutangazwa kuwa mshindi, lakini ni mwanasiasa kijana ambaye inaonekana kwamba ameshiriki kujenga hoja, kujenga ajenda na watu wengi wanamuelewa. Kwa hiyo kama akirudi au inatarajiwa kwamba mpaka sasa hivi unapotaja mshindani wa CCM kwa upande wa Kyerwa, nafikiri huwezi kumkwepa Anatropia, labda huko mbele ya safari itokee vinginevyo. Kwa hiyo inaaminika kwamba Anatropia bado ana mtaji wa kutosha ambao unaanzia uchaguzi mkuu uliopita. Huyo Kiai na ni mheshimiwa mbunge na hivi viti kama ulivyosema kwamba ni mheshimiwa mbunge, na unakuta pia sifa ya ziada iliyomfanya pengine chama chake kipendekeze jina lake kwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili ateuliwe kuwa mbunge wa viti maalum, pengine pia walizingatia wingi wa kura
Na ni mbunge kwa sasa. Sawa. Ushiriki wake kwenye majimbo.
kama uliangalia kama amepambana ikapatikana kura za kutosha za mgombea urais na ubunge, kuna kwamba huyu mtu huwezi kumwacha tu hivi hewani, lazima pia uthamini mchango wake.
Margaret Kiai,
Margaret Kiai kama tulidokeza pia kwa wanaotajwa kugombea jimbo la Nkenge.
jimbo la Nkenge.
Kwa kama wanatajwa kugombea jimbo la Nkenge, unajua uzuri sasa wa viti maalum pia sheria pia imewapa Imewapa mawanda mapana ya kuogelea. Anaweza kugombea kule jimbo la Nkenge, hapa pengine mambo yakiona yaendi sawa, pia anaweza pia jina lake likapendekezwa huko kupitia chama chake kwa ajili ya viti maalum. Na ukiangalia mfumo wa vyama vingi hivi vya siasa za upinzani, na ni jambo pia ambalo pia limekuwa likianza kuangaliwa sasa kwa mtazamo pia unaanza kuleta maoni tofauti kwamba mara nyingi wanaoteuliwa kupata viti maalum kutoka vyama vya siasa vya upinzani ni wale ambao wako kwenye nafasi fulani fulani. Kwa hiyo huyu Kiai ni mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Kagera. Kwa hiyo nafasi hiyo pia inampa nafasi ya kuchungulia mbali zaidi kwenye masuala ya vikao, kushiriki. Kwa hiyo pia hata akipata fursa hiyo ya kuteuliwa kuwa mbunge, au nafikiri haiwezi kuwa jambo la ajabu, kwa sababu kama ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema mkoa, kwamba ni mwanasiasa ambaye anakuwa amejiandaa, kwa hiyo bado anaweza pia kufanya vizuri.
Sawa, wakati tunaelekea mwisho, swali langu la mwisho nikuulize, nikitazama majina ya hawa wote tuliowajadili, unaona kwamba wana vinasaba au wanahusishwa au wanaonekana ni wanawake wenye kutoka kwenye familia fulani. Itatokea wakati ambapo watoto watu maskini na vitu kama vile wataweza kugombea nafasi kama hizi, wakati unamalizia na ushauri kwa wapiga kura au wanavyama ambao wanakwenda kupata wagombea, wakati tunamalizia kipindi chetu.
Sasa hili swala pia, hii mijadala inabidi pia izungumzwe au ijadiliwe kwa mapana yake kwenye vyama vya siasa au na mifumo ya kisheria, lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa kweli mtoto au pengine mtu mwenye ndoto ambaye hana uwezo, pamoja kwamba hii mikutano kama ilivyoanza kwamba mkutano wa Beijing na mikutano mingine mitatu ilikuwa imetangulia ya dunia, wanazungumzia masuala ya haki nini. Sasa hivi unasikia lugha kwamba tuwe na kizazi chenye usawa. Sasa hivi ndio unaona kwamba kizazi chenye usawa sasa hivi mpaka tuna kombe la dunia la wanawake. Unaona sasa hivi tuna kizazi chenye usawa, ni ajenda zile zile zinaanzia mbali. Sasa hivi unaona kwamba tuna mpaka sasa hivi tuna wachungaji wanawake, tuna maaskofu wanawake, sijasikia kwa upande wa mapadri wanawake, lakini ni mambo ambayo chimbuko lake linaanzia kule mbali, kwamba imefikia hatua kizazi kinaona sasa kwamba mambo yanaweza kwenda kwa usawa. Anachofanya mwanaume na mimi naweza kukifanya, ukiondoa yale masuala ya kibiolojia, lakini sasa imefikia hatua kizazi, yani kuna ajenda kwamba sasa hii tunajenga kizazi chenye usawa. Sasa lakini ukirudi huku sasa kwamba ni kweli wanawake wanaamini katika swala la kujenga kizazi chenye usawa unapoingia kwenye utaratibu wa kuwapata wawakilishi, jibu ni kwamba hapana, kwa sababu kwenye swala la kumpata diwani wa viti maalum, mbunge wa viti maalum, kwa kweli kama hana uwezo wa kununua kanga na vitenge, kama hana uwezo wa kutafuta kura moja moja kwenda kwenye familia ya mjumbe moja moja,
Lakini kununua kanga na vitenge ni rushwa,
huwezi kusema ni rushwa, pengine wakati mwingine ni zawadi. Mtu anasema nimetoka bungeni, nimekaa siku nyingi, nimekuletea zawadi, kwa sababu pia namna
labda kama imetolewa kwa mujibu wa taratibu ambazo chama kinafahamu.
kwa sababu pia na wakati mwingine haya mambo ni magumu. Wewe unatoka bungeni tunaenda kumuona mjumbe au hata kilo moja ya sukari, wakati mwingine ni vigumu pia ambavyo unaweza kuitafsiri kwamba ni rushwa. Yeye anasema nimempelekea zawadi, lakini lugha ya kusambaza rushwa hii ni kitu ambacho kimekuwepo, ingawa hakuna takwimu ya moja kwa moja au hakuna kauli rasmi kutoka vyombo au mamlaka zinazoshughulikia masuala ya rushwa, lakini bado kuna malalamiko kwamba kwa kweli mifumo hii inayotumika sasa hivi haimwezeshi mtu ambaye hana ukwasi wowote wa fedha kuweza kufika nafasi kama hizo. Ni vigumu sana kupambana na mheshimiwa ambaye ametoka bungeni amepata kinua mgongo cha milioni 300. Wewe ambaye unahangaika huko kwa kweli hata hela.
Lakini kama wapiga kura wenyewe wanakutaka kwamba wapiga kura kama wanataka kwamba pamoja na kwamba huna uwezo, lakini sisi tunakuchagua, sisi tunataka wewe uwe mwakilishi wetu, inashindikana vipi? Unaweza ukapata kanga ukapata nini, lakini wakamchagua kiongozi wanayemtaka.
Haya masuala ya kura na masuala ya wajumbe, nafikiri pia na wewe umewahi kuhudhuria hata baadhi ya mikutano au vikao, ukiona kwamba kwenye ukumbi wa mkutano kwamba na wewe unaona wajumbe, kila mjumbe anaingia akiwa na chupa kubwa ya maji mkononi, alafu anachokonoa meno kwa njiti.
Sawa
Yapo ujiulize mara mbili mbili kwamba hawa watu wamepanga, wametoka kule Kibirizi, wamekuja kununua maji kwa hapo.
sawa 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 sawa.
Kila mtu ana chupa ya maji, na kwa hiyo ujue kwamba kuna miundombinu imefanyika. Kwa hiyo hapo hii miundombinu sasa ndio inaumiza watu ambao wana ndoto lakini hawezi kuzifikia.
Ambao mfumo inabidi ubadilishwe kimsingi.
Hawezi kuzifikia kwa sababu hawana ukwasi wa fedha.
Yes, naam.
Sasa haya mambo inabidi yajadiliwe ndani ya vyama, wadau, mifumo ya kisheria, kwamba hata mtu, hata mwananchi wa kawaida, yani inabidi pia ana haki pia ya kuwakilisha, ana maono, ana uwezo.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini sasa hizi nafasi zimehodhiwa na zinahodhiwa ni kwa sababu watu wana uwezo kiuchumi, ana uwezo wa kutoa takrima kwa wajumbe. Mwisho wa siku unakuta kwamba ni tunapata wawakilishi sawa, ni kweli tunapata wawakilishi, wanasema ni demokrasia, lakini sasa hii demokrasia pia inabidi tuangalie kwamba kuna vitu inatugharimu.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Uchumi TV, huyo ni Bwana Phineas Bashaya akiwa anahitimisha hivyo. Tulikuwa tunajadili swala hili la viti maalum, viti maalum kutoka vyama mbalimbali ambavyo hao tuliwataja ni kwamba wanatajwa, lakini wako wengi. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaangalia wengine ambao wanatajwa, lakini mtazamaji pia kama kuna watu unawafahamu kwamba wanatajwa, unaweza ukatutumia kupitia maoni hapa chini au ukatuandikia kwenye namba ambayo inapita hapa chini ambayo ni 0620 67 11 26, ukatuletea majina ya wengine wanaotajwa na sisi tukaweza kuwajadili, kwa sababu tuna wigo mpana wa kuweza kutafuta taarifa, kupata taarifa za mtu mmoja mmoja, kujua ni nani, ametokea wapi na vitu kama vile. Lakini kama alivyosema Bashaya ni kwamba taklima hairuhusiwi, ni rushwa, sheria zetu haziruhusu. Kila mtu ana haki ya kugombea. Kama kuna watu wanatoa hizo hayo masuala kwenye kugombea na nini, ni nje ya taratibu kabisa, na nchi yetu hairuhusu. Na tuna mifumo, tuko na TAKUKURU, kuna mifumo mingi sana inayodhibiti. Kama unaweza kuwaona au kuwafahamu, unaweza ukapeleka, na kuna namba za bure za kupiga TAKUKURU ambapo unaweza ukawapa taarifa, kuna mtu ameleta kanga haieleweki, chama kinaweza kikampa adhabu au anaweza akaondolewa katika nafasi ya kugombea kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kugombea. Hii ni Uchumi TV mtazamaji. Tangu mwanzo mpaka sasa ulikuwa nami Mathias Byabato, msimamizi wa matangazo ni Fabius Claver. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.